Mtandao pia tunahimiza mageuzi ya sheria mbalimbali za kitaifa, sheria mbalimbali kama rais alivyoanza kufanya mifumo marekebisho ya sheria mbalimbali kama za uchaguzi, za makosa ya jinai. Nadhani hili swala linapaswa liwe endelevu, lakini ili kuepuka kufanya marekebisho ya sheria moja moja, njia mojawapo ya kufanya marekebisho yote ya nchi hii bila kuingia gharama kubwa ya kurekebisha makundi makundi ya sheria ni kuwa na katiba mpya. Katiba mpya ikipatikana, sheria zote za nchi hii itabidi zibadilishwe baada ya katiba mpya kuanza kufanya kazi. Yaani ni nini? Utaratibu wa katiba mpya ni kwamba ukipata leo katiba mpya ikapitishwa, kila sheria iliyopo Tanzania lazima iendane na katiba mpya. Kwa hiyo itatusaidia sisi kujikuta kwamba tunafanya maboresho ya sheria zote za nchi ili iweze kushabiana na katiba ambayo tutakuwa tumepata. Kwa hiyo pendekezo letu kubwa ili kuepuka na maboresho ya minimum reform, tunasema marekebisho madogo madogo mara kwa mara, tunaweza tukaua ndege kwa jiwe moja kwa kuleta katiba mpya na vitu vingine vyote automatically vitaweza kubadilika.